Moja kwa moja kutoka katika studio za Washington DC tunaye Abdul Shatir. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na hapa Columbia, South Carolina. Anayeongea naye ni Dr. Patrick Ngula, na tumepata taarifa ya dharura kutoka katika nchi ya Tanzania, katika mji wa Morogoro. Tunaungana moja kwa moja na mgombea kiti cha ubunge Morogoro mjini, Devota Minja. Karibu.
Asante Dr. Patrick
Sasa Devota, hebu tuambie ni leo ni siku ya kurudisha fomu za udiwani, ubunge pamoja na rais.
na Abu.
Hebu tuambie ni kitu gani kinachoendelea hapo Dodoma? I mean hapo Morogoro.
Kinachoendelea ni hali ya utata. Toka jana ni polisi wamekamata dereva wangu, wamekamata kiongozi wangu wa usimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Morogoro mjini kwa upande wa chama. Walikamatwa na gari yangu ilikamatwa na jeshi la polisi, nashikilia mpaka sasa. Usiku jeshi la polisi wamekuja kufanya ambush nyumbani kwangu mara tatu mfululizo, wakijaribu wanasema wananitafuta, na leo asubuhi nimepigiwa simu na OCD. Kwa bahati nzuri sikuwa katika jana wakati wanafanya ambush sikuwa nyumbani, lakini leo asubuhi OCD amenipigia kunitaka niende ofisini kwake kwa maelekezo zaidi. Nikamwambia nina zoezi muhimu la kurejesha fomu. Baada ya hapo askari walizunguka kabisa ofisi ya mkurugenzi wakiwa na nia ya kutaka kunikamata, lakini nilifanya mawasiliano na viongozi wangu wa kitaifa, nikapewa namba ya IGP, nikampigia IGP na akasema atatoa maelekezo niweze kuchukua na kurejesha fomu, na nilifanikiwa kwenye majira ya saa 6:15 kuingia kwa mkurugenzi. Maelekezo ya kanuni za uchaguzi, maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi yanasema unapowasilisha fomu lazima usaini, upewe nakala moja na usaini fomu ya maadili ya kukubaliana na uchaguzi mbele ya mkurugenzi, upewe nakala moja. Sasa mkurugenzi hakutaka kunipatia nakala. Matokeo yake nilikamatwa na kuondolewa na inaonekana nafanya vurugu mimi na chama cha ACT pamoja na chama cha USTA tumeondolewa nje ya geti na mpaka sasa hatujui ni nini hatima yetu. Kwa hiyo ndivyo hali ilivyo. Hali kadhalika katika kata zangu zote 29 za manispaa ya Morogoro wamezuia kupewa hizo fomu ambayo ni kinyume kabisa na maelekezo haya.
Sasa turudi nyuma kwanza kwa OCD wa hapo Morogoro mjini. Unaweza ukamtambua kwa jina lake la kwanza na la mwisho ndani na nje na wahusika wa vyombo vya salama?
Ni mgeni OCD, ni mgeni, ana muda mfupi tu baada ya kuondolewa aliyekuwepo na jeshi. Nguvu kubwa imetumika kwa maana ya askari kutuondoa katika eneo hili, lakini taharuki hii imesababishwa na mkurugenzi kukiuka taratibu ambazo anapaswa awape wagombea wote, kukiuka kutupa fomu, kukiuka kutupa nakala, kukiuka hataki kusaini mbele yetu fomu za maadili, na ni maelekezo ya tume. Kwa hivyo mpaka sasa hatujui hatima yetu ni nini. Tunasubiri ikifika saa 10 tuone atakuwa amebandika nini kwenye uteuzi. Lakini cha kushangaza, katika kitabu ambacho tumesaini kurejesha fomu, mgombea wa CCM hakuonekana. Vyama vingine vya upinzani vyote vipo, mgombea wa CCM hakuonekana katika kitabu hicho ambayo ni register tumekuwa tunasaini wote. Kwa hivyo hatujui hatima ya hili jambo ni kitu gani, na muda wa kubandika ndio huu.
Sasa ndio tumekusikia vizuri sana hapo ukizungumzia taratibu na sheria mbalimbali za uchaguzi. Kama tulivyoona, wagombea wote katika siku hii ya leo ni lazima wawepo katika ofisi za mkurugenzi wa uchaguzi. Sasa turudi nyuma katika kukataa kutokupewa kopi kama ninavyoelewa ya kwako ya kusaini au karatasi ya kusaini au fomu ya kusaini ya maadili na mkurugenzi. Huyu mkurugenzi jina lake ni nani?
Mkurugenzi anaitwa
Tutarudi endelea. Tutarudi nyuma.
Shaila, anaitwa Shaila Mkurugenzi ambaye alikuwa ni basi huko Ilala kabla ya kuteuliwa kwa mkurugenzi hapa Morogoro mwaka jana, ambaye ndiye anayeendesha hizi taratibu kinyume kabisa na kanuni na mlingoti, na kujaribu kutumia nguvu kubwa kuita askari watuondoe, tumeburuzwa, nimesukumwa, nimeburuzwa kutokea katika ofisi ya mkurugenzi, naambiwa kwamba sina haki ya kudai hizo nakala. Kwa hivyo ndio hali ilivyo mpaka sasa.
Sasa mheshimiwa, ofisi za chaguzi Tanzania ziko chini ya TAMISEMI na ziko chini ya waziri wa TAMISEMI ambayo iko katika ofisi ya Rais. Kwa hiyo unamwambia nini Mheshimiwa Jafo, Suleiman Jafo, kuhusiana na mkurugenzi wenu mpya hapo katika mji wa Morogoro mjini kwa jinsi anavyoendesha zoezi hili la urudishaji wa fomu?
Kwa kweli zoezi hili analiendesha kinyume kabisa. Anaitwa Sheila Lukuba, mkurugenzi, anaendesha kinyume na utaratibu. Tumefanya uchaguzi 2015, hatukuwahi kuyaona wala kuyashuhudia tunayoyaona mwaka huu. 2010 tumefanya uchaguzi, hatujawahi kuyashuhudia haya. Anatumia nguvu kubwa, ukifika ofisini ukidai hiki unalazimishwa, unakamatwa, na ameweka mabaunsa leo kwenye ofisi. Unachohoji unaburuzwa, unatolewa nje ya ofisi. Si utaratibu. Mimi nimesukumwa na mabaunsa na kuondolewa katika ofisi ya mkurugenzi.
Hizi ni ofisi za wananchi wa Tanzania ambazo zinagharamiwa na walipa kodi wa Tanzania, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza sana kwamba nchi yetu hii ni ya wanyonge. Sasa unampelekea ujumbe gani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa hivi ni mgombea naye wa nafasi ya urais wa Tanzania? Wafanye nini ili wawaadhibu kisheria huyo Sheila Lukuba ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi hapo Morogoro mjini? Unamwambia nini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa kweli mimi nashindwa kuelewa hofu ya hawa watu ni kitu gani. Kama kweli watu wanasema wamefanya kazi, wanasema kama kweli wanafanya kazi kwa Watanzania na Watanzania wanaona, wana sababu gani ya kuwa na hofu kiasi hiki? Wana sababu gani ya kuwa na wasiwasi kiasi hiki na kutumia nguvu kupita kiasi katika zoezi ambalo lina utaratibu, lina mwongozo na kila kitu? Kwa sababu ni haki ya mtu kuteuliwa, ni haki ya mtu kuchaguliwa, lakini nguvu inapotumika kubwa kupita kiasi, na kama unasema kama rais amefanya mambo makubwa, ni mambo gani haya ambayo hakupaswi hata kutumia nguvu kiasi hicho? Angewaacha wananchi waamue katika sanduku la kura.
Sasa kwa wewe kama
Na nimewasiliana kabisa na mwanasheria ambaye ni wa tume, Bwana Kavishe, nikamweleza, akaniambia mkurugenzi anachofanya ni kukiuka utaratibu, huwezi kuondolewa kwenye ofisi ya mkurugenzi kwa kusukumwa na mabaunsa. Akaniambia nitawasiliana naye, nitakurejea, usiondoke katika ofisi hiyo. Lakini baadaye alikuja askari polisi na madifenda na nini, tuliondolewa nje ya geti la mkurugenzi. Sasa Kavishe nilizungumza naye akasema nalifanyia kazi. Mpaka sasa hakuna taratibu zozote ambazo zimefanyika mpaka sasa hivi.
Sasa unampelekea ujumbe gani kamishna mkuu wa majeshi ya polisi Tanzania au IGP Simon Sirro kuhusiana na wewe kama mchaguliwa kugombea ubunge wa Morogoro hapo mjini kuondolewa na mapolisi kinyume na taratibu za sheria za uchaguzi Tanzania?
Mimi kwa kweli tumeshangaa sana, na leo nimeshangaa sana hata kuona nguvu kubwa inatumika kwa jeshi la polisi ambao kazi yao wao ni kusimamia kulinda ulinzi na usalama, lakini pale ambapo kwa mkurugenzi anaweka mabaunsa, ameshindwa kuweka polisi, anaweka mabaunsa alafu chini anaweka mapolisi, kwamba tukitolewa kule juu tusukume na polisi nje ya geti na kuwaondoa watu wenye haki ambao wamefuata taratibu zote, kuwaondoa kwenye mchakato huu wa uchaguzi. Kwa kweli si sahihi sana, si sahihi, na kwa namna hii kwa kweli hatutendewi haki kama Watanzania.
Sasa kwa kumalizia tu, unawaambia nini wananchi wa Morogoro mjini ambao ni wapenzi, wafuasi na wanachama wa Chadema pamoja na wanachama wa CCM ambao labda wanaweza kuja kukupigia kura kama jina lako likipitishwa na ofisi ya mkurugenzi wa uchaguzi hapo Morogoro mjini?
Ni kwamba sisi tumejipanga Na nia yetu ni moja tu, ni kurejesha furaha ya wananchi wa manispaa hii ya mji wa Morogoro, kwa sababu ni muda mrefu hakuna mtu mwenye furaha, hakuna mtu mwenye tabasamu. Ni kutokana na haya ambayo yanaendelea kwenye biashara. Wafanyabiashara wamekuwa na vilio, kodi, malimbikizo yasiyokuwa na mtafuta yote, kodi ambazo hazipo kwa mujibu wa sheria na taratibu zozote. Viwanda ambavyo vilijengwa kwa jasho la Watanzania havipo hivi sasa. Huduma, maji, Morogoro ina mito zaidi ya 52, lakini wananchi wa Morogoro hawana maji. Tukienda kwenye swala la vijana na ajira, kuna asilimia kadhaa za fedha, asilimia 10 ya makusanyo yote yanatakiwa 4% iende kwa vijana, 4% iende kwa wakina mama na 2% kwa walemavu, ambazo wamekuwa wakizikosa, ni haki yao. Kwa lengo letu sisi ni kuwatetea wananchi, kujijenga katika serikali ile haki na huduma za msingi. Kupata huduma ya maji si hisani, ni haki ya kisheria. Kupata hospitali, zahanati, tuko kwenye mji wa Morogoro, hospitali ya wilaya yenyewe hatuna, tunategemea hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo imejengwa tangu vita ya pili ya dunia mpaka leo hatuna hospitali ambayo imejitegemea independent ya mkoa, mkoa ambao una majimbo 11. Haiwezekani. Hayo ndio ya msingi ambayo tunasema lengo letu ni kuyazungumzia na kusema kwamba kodi za Watanzania zifanye.
Sasa Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, ulikuwa mbunge wa viti maalum wa Chadema, sasa hivi umetangaza nia ya kugombea jimbo la Morogoro mjini. Upande wako, katika upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi, ni nani mgombea wa ambaye ameteuliwa? Na najua hii si nafasi yako kusema, unaweza tu ukatuambia ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi ni yule yule au
Ni yule yule Abudu ambaye ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ambaye naona serikali imeamua kumbeba kwa mbeleko, mkurugenzi ameamua kumbeba kwa mbeleko, kinyume kabisa na utaratibu na kanuni na maelekezo.
Sasa Abudu huyu amekuwa mbunge hapo Morogoro kwa muda mrefu sana, na ni mmoja kati ya watu ambao ni wafanyabiashara wa muda mrefu hapo Morogoro mjini. Sasa unawaambia nini wananchi wa Morogoro mjini kwa kuendelea kuwa na mbunge ambaye hawezi kuwaletea maendeleo yoyote? Kama tunakumbuka toka miaka ya 90 yeye bado ni mbunge hapo Morogoro mjini na mfanyabiashara wa mabasi. Ni kitu gani unawaambia wananchi wa Morogoro mjini, hata kama jina lako lisipoletwa na tume, wafanye nini dhidi ya huyu mbunge ambaye amekaa hapo kwa kujilimbikizia mali na utajiri?
Mimi nawaambia wananchi, huu ni wakati wa kuamua, ni wakati wa kusema sasa basi, ni wakati wa kusema sasa imetosha, kwa sababu huwezi kusubiri mwananchi afe ndio ukamzike. Miaka yote ana kazi ya kutoa mabasi kwa ajili ya kuzika watu na sio kutoa dawa kwa ajili ya kuwasaidia watu waishi. Inapaswa wananchi sasa waseme basi wa manispaa ya Morogoro. Mtu akifa, hakuna mtu ambaye maiti imewahi kumuozea ndani kwa sababu ameshindwa kuizika. Hakuna mtu ambaye ameshindwa kumzika ndugu yake, lakini watu wanahitaji uhai. Yeye anachoona faraja ni mtu afe ili ajulikane ametoa msaada wa kuzika mtu, kubeba watu waende wakazike. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo wanajaribu kutumia nguvu ambayo ni sisi tumeshakwisha kuwaeleza wananchi tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa. Tunajaribu kujilinganisha na mikoa mingine. Mkoa wa Dodoma ni jangwa, lakini mkoa wa Dodoma una maji kila mahali. Mkoa wa Morogoro una mito 52. Leo watu wa Morogoro wanalia maji kuhusu swala la wananchi kupata huduma hiyo ambayo ni haki yao ya msingi. Lakini tukitoka hapo, kuna mtu ambaye anajali kwamba kuna watu wako kwa ajili ya kutafuta ubunge, kupata maslahi yao binafsi na si kumsaidia mwananchi wa hali ya chini.
Asante sana kwa kuungana nasi kutoka Morogoro mjini Tanzania. Hii ni Swahili Villa Online TV ikiongea na Devota Minja ambaye ni mtiania au mgombea wa ubunge Morogoro mjini ambaye anapambana na Mohamed Aboud ambaye amekuwepo katika kiti hicho cha ubunge kwa muda mrefu kama alivyozungumzia na kwamba na hakuna maendeleo yoyote ya wananchi wa Morogoro mjini ambao wameyapata, bali yeye kuzidi Kujiimarisha na kujitajirisha kwa kutumia mali na mali asili za Watanzania waliokuwekwa hapo Morogoro mjini. Asante sana, asante sana Devota Minja kwa kuungana nasi kutoka Morogoro mjini.
Asante sana Dr. Patrick na Mabu, nawashukuru sana.